Binafsi ni jambo la kusikitisha kuendelea kuona madai yanayoweza kuwekewa mipango na kulipwa na halmashauri yanaendelea kuwa kero na usumbufu. Mkuu wa mkoa anapata taarifa ya hali za kiuchumi za halmashauri zote. Tunajua kwamba halmashauri hii ina uwezo wa kuondoa haya madeni ya jumla milioni 200, 300 labda nasema. Alafu unakuta watu bado wamekalia madeni haya. Hii kusema kweli hali hii si sawa. Kwa hiyo tumekubaliana na rasi kwamba tutaenda kupitia hali hii, ofisi yake itasimamia. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwaelekeza waajiri wote kuweka katika mipango na bajeti kulipa madeni ya wafanyakazi, na kwamba madai yao si swala la utashi binafsi. Sionekane kwamba huyu bwana amelipwa madeni yake kwa sababu wanazungumza vizuri na mkurugenzi. Hakuna kitu kama hicho. Hili si swala la utashi binafsi, bali ni matakwa ya kisheria. Kwa hiyo nawaelekeza waajiri mshirikiane na vyama vya wafanyakazi kuhuisha orodha ya madai ya watumishi yakiwemo ya uhamisho.
Naiomba ofisi yako kuingilia kati na kufuatilia kwa karibu mwenendo wa ulipaji wa madeni ya watumishi wa umma katika mkoa wetu, kwani tatizo ni kubwa. Aidha, tunashauri wastaafu kupewa kipaumbele kwa kulipwa stahiki zao mara tu wanapostaafu. Kwa sasa katika halmashauri zetu kuna wastaafu wana zaidi ya miaka 4 tangu kustaafu hawajarudishwa makwao. Jambo hili ni ukiukwaji mkubwa wa sheria na unyanyasaji kwa wafanyakazi.